Bwana, inakuwaje? Mimi naitwa Mchaga OG kutoka Wasafi TV, Wasafi Digital. Tuko na MC wa taifa, MC Pilipili. MC, inakuwaje?
Eh bwana, poa kabisa bwana, hapa mko na MC wa taifa. Unajua kuna ma MC wa Dar, ma MC wa Moro, ma MC wa Dodoma, ma MC wa Arusha, alafu kuna MC wa taifa zima mmoja tu. Kama vile kuliko na wakuu wa mikoa, Mheshimiwa Makonda ambaye ni mlezi wetu, Mheshimiwa nani, alafu kuna rais ambaye ni wa taifa zima ya.
MC. Bwana, leo watu kwanza wametupia sana na dress code ya leo hapa kwenye uzinduzi wa filamu hii ni suti, lakini leo MC Pilipili yuko nomo sana, kala jeans, kala t-shirt. Kwa nini leo wife hajaandaa?
No. Mimi kwa sababu ninavyoenda, mtu wa kwanza ninavyosikiliza watu wanaoniambia kwamba umependeza ni mke wangu. So mke wangu anapenda sana hii t-shirt. Hii t-shirt ni t-shirt iliyonunuliwa South Africa. Naomba tuelewane kwanza hapo. Hii t-shirt sio imenunuliwa Mwenge. Hii t-shirt sio t-shirt ya Ubungo. Umeona kwa sema inafanana na basi la Shabibu. Hii t-shirt sio t-shirt ambayo imenunuliwa Afrikana. Ukasema inafanana na dada za pale. Hii t-shirt ni t-shirt ya South Africa. Na t-shirt hii mke wangu mwenyewe Philomena Matias amekubali, amesema baby, kwa t-shirt hii mimi nanyanyua mikono. Na amesema baby, for you I will wear this and I will go to the party. Na sasa hivi nipo kwenye sherehe nimepiga t-shirt na t-shirt hii imeshapata recommendation kibao Instagram. Where did you buy this t-shirt? Where did you buy t-shirt hii? Nimeinunulia Pretoria, South Africa. Kabla ya Christmas, yani kabla Yesu hajazaliwa nimeshanunua t-shirt hii. Sio, unaelewa? Tarehe 24 hivi. Yep.
MC Pilipili ni mtu ambaye anaweka sana wazi mahusiano yake, ndoa yake, ameonyesha sana kumpenda mke wake, lakini kuna baadhi ya mastaa wamekuwa wakifanya hivyo, lakini mwisho wa siku ndoa zao hazidumu. Vipi kwa MC Pilipili?
No, hii t-shirt is, I mean, ndoa hii is here to stand. Sio, unanielewa? Na watu wengi ambao wanaongea kwenye ndoa wanatoka wanafanya nini? Kama ndugu yangu Stamina, nimemwambia mimi ningeomba Stamina, na ninamuomba Stamina kwanza ni mfupi kama mimi, asijumlishe ndoa yake yeye kwenye matatizo ya ndoa yake yeye kwenye matatizo ya ndoa zetu sisi. Hapana, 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 hapana. Ndoa yangu mimi iko poa, mimi naendelea kuishi. Ningeoa miaka 3 iliyopita ningekuwa mbali, kwa sababu unapooa unayaona mafanikio kwa macho manne. Nayaona kwa macho mawili na mke wangu anaona kwa macho mawili. Naweza nikaona mafanikio kupitia pale, lakini mke wangu anasema kupitia pale ungekata hivi ungekuwa zaidi. Sio, unaelewa? Na mke wangu yuko poa, yuko fresh, yuko fresh. Na sasa hivi niko na mke wangu niko poa. Na hata watu ambao nitawa inspire. Najua na inspire watu wengi, especially wanafanya stand up comedy na UMC. Sasa hatuja kuwa na MC vijana, lakini ma MC vijana walianzia mimi nilipoingia. Na najua ya kwamba baada ya hapa ma MC wengi wataingia zaidi. Na mke wangu ni moja kati ya watu ambao wamesababisha mimi niweze kufikia katika ubora huu. So watu wanaona na wanafanya siri katika mahusiano yao ni wao. Lakini mimi nimeamua mahusiano yangu nionyeshe wazi, nionyeshe hisia zangu wazi for my baby that I love, Philomena, and I love her very much. Na ni mke wangu ambaye nimemlipia mahari kwanza ya hela nyingi, na iko poa. Na ananipangia kwamba baby naomba ufanye hivi. Na ndio maana siku ya leo mimi nitakula chakula cha hapa, lakini nikirudi nyumbani nitakula wali na maharage na kabichi na maji ya baridi, because that's my wife want, in this world, hawezi kuishi anavyotaka yule, anavyotaka yule, anavyotaka yule. Unaishi kama anavyotaka mkeo, sio? Unanielewa? Kwa mimi nitarudi nyumbani, nitakula, mke wangu atasema kula hichi baby, kula hichi baby. Sasa baby, I will eat na nitakuwa poa.
MC Pilipili anaonekana anafaidi sana kwenye ndoa yake. Mimi nataka uniambie MC Pilipili mambo matatu ambayo ni unique unayapata kutoka kwa mke wako, unahisi hata kwenye ndoa nyingine zozote watu hawapati.
No, no, no. Ndio kitu cha kwanza, ushauri. Unajua lazima uwe na mke anayekuelewa vizuri. So mimi nilivyooa mke wangu alijua naolewa na msanii.
Mke wangu mwenyewe alijua. Sio, unanielewa? Sio mtu yoyote, lakini mke wangu mwenyewe alijua bwana napolewa na olewa na msanii. So yeye aliniambia, so mfano leo asubuhi yeye ndio aliniambia, baby, unaenda kwenye show ya DSTV, you have to wear this t-shirt, you have to wear this jeans. Jeans, I mean viatu hivi mimi sikutaka kuvivaa. Viatu hivi. Mimi na viatu vyangu vyeusi. Na vipenda kinoma, naweza kavirudia mara 800, 1988, 1910. Lakini mke wangu akasema napenda viatu hivi kwa sababu ni show ya DSTV. So kwanza uwe na mke ambaye anakuelewa wewe na kitu unachokifanya. So baby, mimi, I mean this is, I know you love this, you love this, you love this. But I think you can look better if you do this and this and this. So mimi kwa mzee anavyoonekana kuanzia asubuhi mpaka jioni. I mean kuanzia juu mpaka chini, it's my baby. Na hata nywele, mke wangu ameniambia chania, usichane na kitana. Chana na blush. Sasa ameelewa, unaenda kuonekana kwenye video na kwenye video wakwe zangu wataona. Sio, unaelewa? Na kuna mkwe wangu kama Mheshimiwa Mr. Mike na wakwe zangu wengine ambao wanaangalia, wanajua yule mkwe wetu aonekane hivi ya. So baby wangu ananiambia. So naambia cha kwanza uangalie mke anapenda nini. Lakini pia mke aelewe kazi. Sababu sisi hatujapata kazi ya vipaji vya usomaji. Mimi I was bad in mathematics, you know? I was bad actually. Hata sasa hivi uniulize table ya 7 sielewi. Nitaishia table ya 7 ya kwanza 14 inayokuja siwezi kuijua. So unanielewa? My baby understand me and my baby accept me. Amejua kwamba baby wangu hujui hesabu lakini nakupokea. Sio, unaelewa? Umepokea na msichana mzuri, msichana mwenye figa yake yuko poa, yuko vizuri, that's it. Amenielewa mimi kitu ninachokifanya na kitu ninachokipenda na amenipokea na sasa nini. Kwa hiyo ni vizuri uwe na mke ambaye anakuelewa. Na mimi mke wangu Philomena Tadei ananielewa na amenichukulia fresh na amenichukua poa. Lakini pia mama yangu Mariam Matebe amenijua, yuko poa, na mke wangu anamuelewa mama yangu anapenda nini kwangu mimi na amenichukua. So that's when. So kitu cha pili, mke kama mke lazima aelewe mama anapenda nini kwa huyo mtu, kwa sababu mama ameishi muda mrefu wa maisha na mtoto kuliko wewe, si unanielewa? Na mke wangu amesoma vitu ambavyo mama yangu Mariam Matebe anapenda kwangu mimi, kwanza kwenye kuapia, kwenye kuwa, kwenye navyoongea, that's very nice ambacho tunachopenda. Na mke wangu anaendelea vizuri. So mimi napokuwa na mke wangu, she's not just only my wife, but she's my wife and my mom. Yes.
MC Pilipili, mna muda gani kwenye ndoa sasa hivi? Tangu mmefunga ndoa mna muda gani?
Miezi 6 au 7, yaani inaelekea 7 8.
Mipango ya mtoto vipi mpaka sasa hivi?
No, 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 no. Unajua mtoto kwanza mnapoanza kuwa single, kwanza mnapoanza kabla unamwona demu yule, demu yule ni jambo lingine. Mnapoingia kwenye courtship, kuna jambo la courtship. Unamwona msichana huyu unaamua kwamba ufanye naye matusi. Ila courtship, that's when unakuwa courtship kwa muda kidogo. Alafu fiancé. Usikuwa fanya naye matusi si nini? Yepete. Lakini amekuwa fiancé. Lakini pia amekuwa married woman. Ni kitu kingine. Lakini lazima ujue unapotaka kuingia kwenye ndoa, kwenye hatua moja ya maisha unapoipita hauwezi kuirudia tena. Haitakuwa tena. So maisha ya mimi na mke wangu tukiwa single, tunaenda South Africa, tunaenda Zambia, tunaenda Kenya, tunaenda Arusha. Hayo ni maisha yetu tukiwa single. Tukiwa na mtoto mmoja anabadilisha aina ya maisha. Kwa hiyo mimi nimwambia mke wangu, tunapotaka kupata mtoto tukae kikao, tuelewane, sio tu mambo ya baby, sizioni siku zangu siku hizi, siku zangu ziko kwenye meza. Siku zako zioni, tupange kwanza, tukutane bwana baby, tulete mtoto duniani, sababu ni jambo kubwa hilo. Unaleta mtu duniani ujue, alafu unamleta mtu Tanzania, yaani unamuongeza mtu atakaye kusimamiwa, atakaye kuja kusimamiwa na Rais John Pombe Magufuli, maana ndo rais wetu. Unamuongeza mtu, lazima muwe na kikao na mama, Tutafanya matusi, tutapata huyu, atakuja huyu, atafanya hichi. So mimi sema baby, bado hatujakaa. Bado hatujakubaliana. This time tumeamua tufurahiane. So tumeona it's coming Christmas, Yesu anazaliwa. Tuende South Africa. South Africa is Africa. Tumeenda South Africa, tumeenjoy, tumeenda Pretoria, tumeenjoy, tumefanya, tumeenda Cape Town, tumeenjoy. Kabla siarudi. So najua tutakaa naye, tukaa fresh. Tunapofikiria kumleta mtoto wa pili, I mean mtoto wa kwanza, tutafikiria tutakaa tutamleta mtoto mwingine duniani, mtoto aletwe enjoy. Haya mambo ya sisi wa Tanzania kumleta mtoto kwa mambo ya baby, sijaziona siku zangu, sijui leo vipi. Tupange baby tumlete ili hata kama leo tunafanya matusi tunajua mtu anakuja aje asimamiwe na Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli, asimamiwe. Yo, so hatujaongea kuhusu mtoto ambaye anafuata wa kwanza, lakini this time we are enjoying our life ourselves. Tumeenda South Africa, tunaenda Kenya, tunaenda Rwanda, tunaenda Burundi, tunaenda wapi? We have a fine enough time. So sasa tuwe watatu tumlete mtu hapa.
Nashukuru kwa time yako MC Pilipili.
Bwana shukuru bro, Wasafi na wa respect, na Diamond ni mfano wa wasanii wenye vipaji ambao wanaweza kufanikiwa Tanzania. Na mimi ingawa sio mwanamuziki, lakini I respect Diamond Platnumz na namfuatilia na namsikiliza interview zake zote. Kwanza interview aliyofanya South Africa, I mean interview aliyofanya ikiwa Kigoma, nimesikiza yote. Kwa sababu mimi nasikiza interview ya Diamond kila anapoifanya. Kwa sababu mimi nimemwangalia Diamond kuanzia akiwa chini. Diamond ni mfano wa vijana wa Kitanzania ambao wanaweza kufanikiwa na wakawa vizuri. Na vijana wote wa Kitanzania wajue, akifanikiwa akawa mwimbaji hawezi kufanikiwa akawa bilionea akiwa mwimbaji. Na kijana wa Kitanzania kwa kumpitia Diamond akifanikiwa akawa comedian hawezi akawa bilionea akiwa comedian. Na vijana wa Kitanzania akiwa anafanya sanaa akamwangalia kama Diamond kwa kipaji chake, ajue ya kwamba hawezi akawafanikiwa akipitia njia ya kipaji chake, lakini anaweza kufanikiwa akipitia njia ya pili ya kipaji chake. Diamond ni kijana wa pili ambaye ametuonyesha sio tu anafanikiwa akiwa mwimbaji, lakini akiwa mfanyabiashara kama mmiliki wa chombo cha habari cha Wasafi TV, mmiliki wa chombo cha habari cha kitu kingine ambacho hicho kikamuingizia yeye. Msanii yoyote Tanzania ajue hatafanikiwa akiwa msanii peke yake, lakini akifanya kitu cha pili cha kinachoshabihiana na kipaji chake ataweza kuwa mtu fulani. So Diamond Platnumz, I don't say he's a Jesus of our time, lakini ni kijana ambaye amekuwa na kipaji cha tofauti wa kizazi chetu, ambaye tunaweza tukamwangalia na tukawa mbali. Kama ambavyo kwenye mambo ya dini unaweza kumfanya mfate Mfalme Yusufu, mfate Abrahamu, mfate nani kwenye watu wa dini ya Kristo au Waislamu ndugu zetu wakisema mfate nani, lakini kwa sisi kwa kipindi chetu ukiambiwa mfate Diamond, na wewe unaniangalia sasa, ukawa role model wako ni Diamond, ukawa role model wako tu ni Diamond, una nafasi 99 za kufanikiwa ukiwa juu. Yes. So I respect Diamond.
Asante sana.
Yeah.
Asante sana MC Pilipili. Asante sana.